Hi guys, welcome to People's Podcast, and today we are going to discuss friendship and how to maintain them. And today we have a very beautiful and powerful guest whom we are going to share na tuone vile tutachambua hiyo topic. So I'll give her a chance to discuss, to introduce herself. Karibu.
So hi guys, I am Charlene na niko interested sana kukua hapa na let's do this.
Unaunderstandaje the word ama the meaning of the word friendship? So ukisikia, like for example, nikuje nikwambie niko na friend yangu ama nataka kuwa friend yako. So what do you understand by the word friendship?
Friendship iko na very deep meaning 'cause ni another relationship.
Aha. Okay.
Unaona, ni kama una build relationship ingine aside from ile ya lover relationship.
Aha. Aha.
Unaona? So it's very deep. It's actually deeper than a relationship.
Unajua ukisema ni deep, alafu umeongea vitu mbili, deep na marriage, nini, relationship. To me na understand before labda kukutumia, before you be my wife you have to become my friend. Now hapo sasa umesema ati deep na before tufike hiyo relation, nini, marriage.
Eh.
So ningependa uambie our viewers ama ujaribu kuseparate those two, deep friendship and before marriage. So sijui hebu.
Okay. So hapo kwa mimi kukua hapo kwa marriage, I have lazima kwanza nikuwe friend yako. Juu unajua saa ingine love inaendanga inaisha, but nikikuwa friend yako kama tumeoana tutavumiliana juu mi ni rafiki yako already.
Yeah, exactly, yeah.
Unaona? Lakini kama hakuna hiyo urafiki, ndo unapatana mnagongana vichwa, mnagongana, mnapata hakuna kitu mnafanya. No.
So nikikujaribu kuunderstand vile umesema, so I have to become your friend, lazima nikuwe best yako before sasa tuende in another level of friendship, labda pengine tukue married.
Eh. Yeah.
But nataka kubring this question in a different angle. So unataka kusema like tuseme mimi na best yangu, a male friend, does it mean tutaenda up into marriage? So tell our viewers in that aspect.
Hapana, si ati wewe na beshte yako kijana mta end up in marriage, unaona? Lakini si kuna ule bro wako mwenye uko like, ah, huyu mkiguza walai ni sijui nitawafanyia nini. Si ati mtaoana, lakini ako na hiyo place kwa heart yako yenye una feel, ah, huyu mtu ni special more than a brother, unaelewa?
Oh, okay.
Eh, si lazima ati mkikuwa in a friendship mtaoana. Kuna hiyo friendship ya kuoana na kuna ile friendship ya manze huyu ni mtu wangu.
So sometimes mi uliza, especially nyi madem mnaitanganga mabeshte, alafu babes, hizo majina poa poa, but ikifika to a level that tumekosana, hiyo beshte inaisha.
Aha. Tunaitananga babes. Eh. Aha. Aha.
Tuseme like kama tuseme mimi am your girlfriend, unaona, girlfriend, you understand the word girlfriend.
Okay. Example tu.
Alafu maybe nimekukosea kidogo, kwa nini mnakwanga with that attitude yani ya kusema, ah, huo simtaki nini, and yet umesema hapa vizuri friendship ni deep, relationship ingine na deep.
Aha. Relationship ingine. Eh.
So can you explain to our viewers, ikifika hapo, kwa nini nyinyi mademu mnakwanga na hiyo shida?
Unajua ni kama kuni betray.
Aha.
Juu one thing, we ni beshte yangu, si ndio? So unanijua in and out.
Aha.
Nimekupea secrets zangu, nimekupea future plans zangu, nimekupea, yani hakuna kitu haujui about mimi.
Aha. Aha.
So the moment unani betray, unaona unani heartbreak, unanipatia heartbreak ingine. So unaona?
Okay. Aha.
Ndio maana mtu unakuanga na hiyo machungu ya manze hujanido poa.
So nataka kukuuliza hii swali about toxic relationship. Eh?
Okay.
How do you take it? Ama unaonaje in terms of toxic relationship?
Naweza sema inaweza kuwa toxic in many ways. Inaweza kuwa toxic maybe unani manipulate. Hiyo bado ni toxic. Inaweza kuwa toxic we ni narcissist kwangu. Maybe unanipiga. So unaona inaweza kuwa in so many ways.
Okay.
So
Aha, okay.
maybe sana sana kwa narcissist, manze, it's very heartbreaking.
So ukisema hivyo nimekumbuka kitu. There's somebody somewhere alisema machali hawakwangi in that toxic relationship the new ladies. How true is that?
I'd say it's not true because pia maboi wako na heart. Ama si ndio? Unaweza kuwa mi ni dem na ndio mi niko toxic. Unaweza kuwa we ni boy, inaenda tu both way. Naweza kuwa ni mi niko toxic ama we ndio uko toxic. Unaona? So pia maboi wako na heart. Na unajua huwezi jua boy akiumia. So
Unajua Charlene, unanichekesha sana ukisema ati boy ako na heart. Unaona sisi like si kuanga na base. We say that tuko na mahali base, we go discuss issues za maboy. Sasa unaona that's a bond na that's a friendship. But nyinyi naweza tumia a common example, saloon. You just go there mnachambuana.
Okay.
Unaona, but inafika in another level inakuwa toxic. Unakuta tu labda wife yangu ananiambia kuna saloon fulani iko pale, sitaki nini, sitaki nini, usiende hapo.
Sitaki mambo za hapo. Unaambia wife asiende hapo.
Naambia na okay, namwambia siende hapo juu nimesikia story, ama yeye anakuja ananiambia usiongee na mwenye hiyo saloon. Does that show that nini, there is a toxic relationship, ama wewe unaonaje?
Mi naweza sema, unaona hapo kwa maboi wanaenda base na nini na nini. Okay, sijai kuwa kwa base iko na maboys wanaongea story zao. Lakini mi I doubt ati boys anaweza enda mahali aanze kuongea mambo zenye anapitia. Ni ngumu sana kwa mwanaume. Sijui mbona inakuanga ni ngumu. Unless sijui unless nini. Lakini utapata wanacheka, maybe wanacheza pool, but anajaribu kusema haitoki. Of which inamuumiza ndani. Unaona? But sasa kwa sisi madem, saa ingine utaweza enda mahali hata kwa hiyo salon, maybe hautasema exactly kenye unapitia. Lakini ukisikia stories zenye wamama wanapiga kwa salon, utaona like wa, kumbe mi hata hakuna kitu napitia. Unaelewa? Like utasikia story ingine kwa salon worse kushinda yako. Na hiyo maybe itakupea kanguvu kadogo ka kuendelea, kwa utaona guy, mi hata hakuna kitu nadu, hakuna kitu napitia.
Wacha tuwe nini na kusikiza watu. Eh? Nyinyi mnakuanga na that nini?
Tuna open up sana.
Mna open up sana, alafu tena inarudi na inakuwa ni kaa toxic.
Na tugeuka.
But nataka kukuuliza hii swali.
But before that naweza kuambia yenyewe inaweza kuwa toxic kwa sababu maybe nimeenda kwa hiyo salon, unaona intention yangu ni nitasamea toxic husband wangu, boyfriend wangu, unaona. Lakini unajua unaweza pea mtu a second chance na a change. Lakini maybe the moment nimeenda kwa hiyo salon, nitapewa advices zingine na watu wenye wako hapo zenye zitanirudisha nyuma, zenye maybe zitanifanya nione huyu mtu wenyewe haezi change, haezi change.
Okay.
Na kila mtu ana deserve a second chance kama ako worth that chance, unaona. So in that way inaweza kuwa toxic. Maybe nitaenda hapo nisikie, oh, mama fulani anafanya yangu hivi na bwanake, mbona mi bwanangu anifanyii?
Alafu utoe hapo, utoe hapo ikwe a topic ya area, upeleke kwako, you see.
Nitoe hapo nipeleke kwa hao, unaona, si ndio? Niende nimpatie pressure, hata mimi nataka hii kwa sababu mama fulani, mbona yeye anapewa, mi unipei, kwani unipendi? Unaona? So ikifika hapo itakuwa toxic kabisa. Kwa hii maisha nimekuwa kwa toxic kadhaa. Nimepigwa character vilivyo. But moja yenye naweza kumbuka, hey, guy.
Itaanza kulia kwa hipo. Kwa hapa nitaanza kukulilia, uko na tissue?
Ah, wewe endelea tu, usijali.
So kuna mjamaa nishai date back in the days. Sijui ama nilikuwa young and stupid ama sikuwa najielewa ama ni nini. Lakini ni ile tu umependa mtu na roho yako yote. Like umempea your mind, your body, your heart, kila kitu. Sasa huyu mjamaa kind of alikuwa, niseme cheater ama niseme aje. But sasa hataki kuadmit, yani umempata hivi red handed, amekucheat, umepata evidence kabisa, manze umenicheat, unamuuliza, but hataki kuadmit. Na sasa he was toxic in a way, hata nikimuacha he will come look for me penye niko. Unaona, ananiambia mimi na wewe hatuachani. So uko like unanicheat, kumaanisha I'm not enough for you. Na bado unanifuata unasema hatuachani. Unaona, so uko like to a point yenye ukikataa kuenda na yeye, tuseme amekuja penye nakaa, nimemwambia mi by the way, me and you it's done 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 kabisa kabisa. Huyu mtu hatatoka kwa hiyo nyumba, ata create drama like a mad person. Mwanaume, don't forget that. Ata create drama like a mad person, ako like hapana, mi nakupenda, anaanza kulia. So unashangaa, why are you crying? Why do you want to manipulate me to your tears? And yes, and yet wewe ndo umenikosea. Unaona, unapata yani mna keep going, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, juu tu ya kitu kidogo, juu tu anakumanipulate, hataki kuadmit mistakes zake. Unaona? Alafu is one person mwenye ako very apologetic. Unaona? So in the process of hiyo yote unapata umemrudia, umerudia the same old thing. Unaona? So as in wewe mjamaa kai penye yako aki Mungu amuone tu kwa sababu alinitesa. Aki made me go through a lot. Nile unaambiwa hadi na mabeshte wako, kwani umerogwa hapo? Kwani umeshikiwa kamote hapo? Ati huwezi toka. Unaona? But unapata wewe unataka kusonga mbele, anakuja na apologize in a very good way. Unapata tu umemrudia tu. So unaona inakuwa very toxic. Like mnaenda back and forth, back and forth. Yeah. And okay, hatukuwa club. Kulikuwa na games place fulani. So this person tuko on a break period. Ni kama tumeachana, ni kama tuko tu hatuelewi. Kuna hii nchi inanisumbua. Tuko hatuelewi tuko wapi. Sasa si unajua the moment umekuwa chali yangu, mabeshte wako automatically wanakuwa mabeshte wangu. So beshte yake mmoja akani-invite kwa game. Sitasema ni game gani. Si mechi, si ati mechi mechi, ni game tu.
Okay, sawa sawa.
Hizi za huku kwa field. So mi si nikaenda tu kusupport a friend. Mi sikujua he will be there in that game. Unaona? Mi nikaenda game. Jamaa akaniona. Jamaa akatoa drama mbele ya watu. Akatoa drama, oh, umeanza kunicheat na rafiki yangu. Kwa nini mi nilikuwa nakwambia unipeleke game huwezi nipeleka? Na unaona at this point I want something that will keep me occupied kwa mind, niache kufikiria my love. So akaanza kutoa drama. Hey, jamaa tukachukuana. Akaniambia leo tuko na sherehe na lazima ukue. Unaona? So ameni change plan. Na since ni narcissist, mi niliingia tu box. Juu manze nampenda. So after hiyo game, mi si nikaenda na yeye na mabishte wake wengine. Tukaenda club fulani huku tu Nairobi. Kwenda club, kumbe this person had planned, kwa mind yake alieka I'm cheating him with his friend. So kwa hiyo harakati akaplan akuje na dem mwingine kwa club to make me feel bad.
Oh, okay.
Unaona? So tukiwa hapo kwa club, juu mi najua deep down sijamcheat. Unaona? Mbona umekuja na mtu mwingine Kwani how immature can you be? Badala tukae chini tuongee vile tunaongeanga, tuna nini. So unaona, so kwa hiyo club there was a lot of drama, a lot, 'cause pia mimi nilitoa drama. Unaona? So after that na niliumia sana to a point nilienda hosi.
Pole.
So after nimetoka hosi ndo nikarealize huu msee si wangu. Huu msee tu tunasukuma tu maisha na hakuna mahali tutafika. Unaona? So nikiwa hosi hiyo kitu ilinisaidia, nikakaa nikaona zile mambo zote tumepitia, zile vita zote tumekuwa nazo. Nikasema tu kaa mbaya mbaya iende tu ikiendanga.
Ah, okay.
Nika change line, nika change number na nikaenda ushago. So vile nienda ushago hatukupatana tena tu, unaona. Another thing, sahii niko na peace of mind. Unaona, at least niko na mtu ananipenda for who I am, anani understand, ananitekea care. Unaona, hata kama hajafika hapo, mi najua tu tutafika tu mahali tu, unaona. But ile kidogo ako nayo, manze ananisupport vizuri.
Hata ni kama tu umeread my mind. Nilikuwa nataka kukuuliza, are you in a relationship right now?
Yes, I am. You can see me smiling.
Oh, okay. Ah, okay.
Yes, I'm in a very good one. Yes, I thank God for that. 'Cause hey, si rahisi kupata mtu anakuvumilia. Unajua sisi wasichana vile tunakuanga na a lot of drama.
Okay.
Sijui niseme drama ama tuko na a lot tu. Mara uko na mood swings, mara sijui unaumwa na wapi. Ukipata mtu anakuvumilia hiyo kidogo, ni God tu. So right now I am so loved and I'm happy.
Sawa sawa, Dean. How can you build a sisterhood relationship? Ile unafeel yani yes, we are sisters, we are moving together na vitu kaa hizo.
Okay. First naweza sema kwanza tuelewane tunapitia nini. Unajua inaweza kuwa mi nataka kukusaidia, nataka to build hiyo sisterhood, lakini sasa wewe hauko ready. Unaona? Kwanza tuelewane, tuko on the same page, tunadu hivi. Unaona? Kama tunajijenga na mabizna, tuko on the same page. Wewe unataka hii, mi nataka hii. Unaona? Kama tuna advisiana kuhusu mental health, ukuwe ready ku open up. Juu tuwezi kusaidiana kama mi ndo nakwambia siri zangu, wewe uniambii zako.
So are you basing your answer madem peke yake juu? Nimeangalia kama sasa hivi mnakuanga na, nichukue example, machama every weekend sijui kamweredho mmechukuana mmeenda.
Chama.
So unataka kuniambia hizo ni zile out of sisterhood mmeshirikiana mnajengana na vitu kaa hizo? How?
Juu saa ingine unaonanga kuna watu wanaenda kuseek blessings kwa wazazi wao, wameshikana maybe wasichana ama wamama kadhaa, wamesema cha tuende tuchukue hizo blessings, unaona? So wanajengana. Juu utapata maybe si mmechanga do, maybe kuna kitu nimekuwa nimedesire sana kununulia mamangu but sina hiyo uwezo. But the moment tumeshikana tukiwa watu kadhaa, si unaona nitaifanya tu pap bila kustruggle sana. Si unaona hapo wamenishikilia na maybe mi nimewashikilia on another end.
Sawa. Oh, okay. So unasema hiyo kamweredho, such kind of things ni one way of building sisterhood. Sisterhood building.
Yeah.
Pia si wanaume pia sisi tunafaa kuwa na
Mshikane, muanze nini, mwache kuji exclude sana.
So tukimalizia ma nini, as we go towards the end of this podcast.
Okay.
So nataka kukuuliza, what do you see in the next 20 years or 5 years to come in terms of building sisterhood na pia in nini toxic nini relationship, networking, hizo zote tumediscuss. So we mwenyewe kama Charlene, what can you do like in 10 years, 5 years na vitu kaa hizo?
So maybe in the next 20 years, mi najua Sana sana wamama tutakuwa mbali sana.
Yeah.
'Cause this time round tumeamka, tunajua what we want.
Ngoja kidogo, wacha kujiita mama, we ni msichana. Why are you degrading yourself, eh?
Msichana. I can be also a mother.
Our viewers watashindwa. Okay, sorry, I'm sorry.
I can be also a mother.
Okay, sawa, okay.
Wamama na wasichana.
Aha.
Nikisema wamama nina generalize.
Okay.
So
Oh.
mi naona tutakuwa mbali sana kwa sababu tushajua what we want in life. Tushajua hii ni mbaya, hii ni mzuri. Si kama kitambo vile wamama walikuwa wanakaliwa, ati unapata enzi za mashosho yetu, mama hata haezi enda job ama haezi fanya anything. Unaona? So saa hii kulingana na venye tunaendeleza mambo, mi najua tutakuwa mbali sana. Na kwa hii nchi, lazima tutapata female president in the near future.
Wewe, okay, ehe.
Yes. Cause wamama tumeamua. Hakuna Tumeamua hakuna kurudi nyuma, kuangalia nyuma.
Umeamua. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mwisho, how to get out of that relationship. Unaweza tuambia hizo vitu tatu, ndio at least ndio our viewers, labda kuna mtu anafikiria kwa in a good relationship na bado tu iko na kama vile ulisema.
Okay. So mi naweza sema signs za kujua mtu ni mtoxic ni mingi. Mi kwanza mimi maboi wana apologize sana. Mi I fear them. Cause saa ingine naonanga si genuine. Huyo mtu tu anataka akwambie tu pole ndio msonge tu. Unaona? Yaani anaenda anakukosea kwa sababu anajua akikuja ku apologize utamsamehea. Unaweza kuwa umemsamehea mara kadhaa kadhaa na hachange. Unaona? So I think that is one sign. Mtu kurudia the same mistake yenye alikwambia hatarudia. Unaona? Then I think kuna sources mingi za help zenye mtu anaweza pata. Kuna hosi zingine zina offer free counseling. Unaweza enda hapo upate free counseling. Unaweza kuwa na your friend mwenye you trust sana na maybe ame go through life. Unaweza ongea na huyo best yako, umwambie mi manze relationship yangu iko hivi na hivi na hivi. Maybe anaweza kuadvise on a better way ya kugo about it.
Okay.
Yeah.
So any other parting shot unaweza ambia our viewers?
So guys, nimefurahi sana kukua hapa. It was good, it was so educative and I am hoping si wote tutajijua, tutajijenga, tutajua when it is time to leave na itakuwa tu poa. So I hope to see you next time.
Well, thank you so much, our guest. So guys, mmesikia, mimi sitaongezea, I won't do anything, but guys, let us live in a fruitful and healthful relationship njo tuweze kuzuia hizi mafemicide ambazo zinaonekana kwa hii country yetu. Bye.